Na uwepo wa hizi taulo ambazo tumeletewa kwa sasa hivi itatusaidia kupunguza huu utoro, lakini pia itatusaidia sisi wanafunzi wa kike kubaki mashuleni kwa kujiamini, maana hakutakuwa na ile aibu ya kuogopa kwamba naweza nikachafuka.
Kwanza napenda kumshukuru shangazi kwa sababu ametukumbuka hata sisi wasichana na changamoto tulizokuwa tunazipitia hapa, si ndio? Pigeni makofi. Najua hata nyewe mmefurahi, si ndio? Pia nimefurahi.
Maana yake imekuwa ni changamoto. Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Watoto wanakuja ofisini wakidai, madam, tunaomba taulo. Ukimwambia mtoto taulo hazipo, unajikuta mtoto ananyong'onyea. Uongo kweli? Kweli. Watoto wananyong'onyea na kuambia madam, basi mimi naomba tu niende nyumbani. Unamwambia mwanangu, nenda ukajistiri halafu urudi. Au nakuambia mimi sasa sirudi, sketi imefanyaje? Imechafuka. Kwa kupitia zawadi hii kwa kweli tunashukuru sana. Changamoto hii inaenda kuisha. Imeisha, si ndio? Ndio. Imeisha. Tunashukuru sana, pia tunakukaribisha sana diwani wetu, tunakupenda sana.
Taka kuwaharibia ndoto zenu, kataeni. Mfanyeje? Kataeni. Akija kama mtu anataka kukupenda penda, mwambie kama unanipenda nenda ukapende wazazi wako kwa kwanza. Niwaombe sana. Na sasa hivi dunia imebadilika na vijana wako hapa. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunawalinda sana watoto wa kike, lakini sasa hivi dunia imefanyaje? Imebadilika. Imebadilika. Hata watoto wa kiume sasa hivi tunawalinda, kwa sababu na nyinyi mnajua mambo yanayotokea sasa hivi. Niwaombe sana na vijana wangu, mjilinde, dunia imeharibika, ili muweze kutimiza ndoto zenu.
Nimekuja nimewaletea taulo hizi. Nimeleta taulo hizi kwa ajili yenu. Na bado na mimi nimeongeza kuwa kama ni mzazi. Mwalimu amesema hapa, mimi ni mzazi. Nikasema na mimi nakwenda kuchangia kwa watoto wanaokula chakula shuleni. Na mimi nakwenda kuchangia hayo mahindi na maharage tena nawaletea, na bado na vitu vingine nitakuwa nafikiria nawaletea.